Yes, basi hatimaye na sasa moja kwa moja ni katika hatua bora zaidi, hatua ya 20 20 ya Belada. Mambo ni ya moto kwelikweli na yanazidi kutaradi vyema kinoma. Ni cheki kwa nambari yangu ya kibusiness, nambari ya kibiashara 0713098636 au 0621 443 440. Mambo yanazidi kuwa ni ya moto kwelikweli. Yes.
थाम के उंगली चलना सिखाया।
Neler yaptın bana ha?
Oğlum sen manyaklığı meslek edindin ha. Ne saçmalıyorsun lan, delirtme, bir dinle beni.
Ne manyaklığı be kardeşim ya.
Basi radha tamu ya burudani ilikoishia tunazidi kuipeleka mbele zaidi. Yes.
Oh Pele.
Pele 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 pele. Anasema huu ndo ujinga wako. Hii yote wewe hii.
Bir bol kapatır.
Eh? Nilifungwa mimi usiku kucha, usiku kucha nimefungwa kwa sababu ya hii kitu.
Bodrum ne diyorsun sen ya?
Hasa una maana gani kuzungumza umefungwa? Sasa sikiliza. Wale watu waliweza kuibia. Kwanza funga mdomo wako alafu unisikilize.
İşi ne peki?
Baba pia alikuwa anaendelea kulalamika kwamba ile statue kama imeonekana na nani huyu na Azam, basi Azam atakuwa yuko karibu zaidi na wale watu.
Yalan iş.
Na kama ni askari, ni askari gani ambaye anashirikiana na jambazi? Lakini Leila alikuwa anamtetea akisema kwamba anaonekana pia anamchukia Cactus Valley, si kwamba wako pamoja. Unaona?
Kadar
Na huyu pia anamwambia kwamba humu kuna track ambayo imewekwa, ndiyo ambayo imeweza kujulikana wapi tulipo na wanahisi pengine hizo mali mimi ndo ambayo nimechukua.
Ne kadar istek ya.
Kwa hiyo mpango wako ni upi? Mpango ama ni kuwapata watu?
ulaşıyor değil mi abi?
Je, hili ni dili au ni vipi?
Zeka veriyorum.
Tujue kwamba tunapiga pesa kwa watu ama ni tofauti na hapo.
Bulduğumuz adamın fotoğrafı vardı.
Nerede?
Sasa kuna picha, ilikuwa picha ya mtu gani?
Aslında.
Anasema ni yule mtu nimeiona kwa Cactus Valley, ambapo anamkumbuka vizuri. Ile siku alikuwa anataka kumvalisha pete mchumba wake. Umeona? Alikuwa akitaka kumvalisha pete, lakini kuna mtu alikuja, aliiona sura yake na aliweza kumpatia kitu mchumba ambaye ni mchumba wake. Baada ya kumpa tu ile anaondoka, walikuja watu wakampiga risasi na waliweza kumuua. Umeona? Lakini yule mtu sisi tunamjua vizuri, ni kaka yake na Leila.
Başta bir tanıyordu.
Sasa yule mtu nahisi atakuwepo katika Stone House, inabidi tuweze kumtafuta yule mtu, lazima nimtafute.
Çağdaş'ın da onunla çek.
Nataka nijue ana uhusiano gani na Cactus Valley.
Ne olmuş? Alakasız bir fotoğraf.
Pengine ni picha tu, pengine marafiki tu wa karibu. Nasema hapana, sio marafiki wa kawaida, kuna jambo
Alakasız olsa
Peki hakkımızda bir şey biliyor mu?
lazima kutakuwa na kitu.
Ya da
Je, Cactus anafahamu chochote kuhusu sisi?
bir falan var mı?
Anahisi lolote lile ametuhisi?
Falan ol bilseydi.
Amesema hapana. Anasema labda pengine hajui kwamba mimi ni ndugu yake na Sefa.
Ki ama zannetmiyorum.
Evet.
Anasema hawezi kujua.
Ama temkin
Kwa tumefanya jambo la msingi kuweza kubadilisha majina.
Kardeşim şöyle sesle düşünelim.
Hasa kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu sasa?
Nedenleri araştırdım, taşeron çıktı.
Kwa hiyo tutaenda kuwakamata watu walioiba
O taşlık evdeki adamın parmak izine bak.
au tutapata fingerprint zao kuweza kujua watu ni wakina nani?
Her şey çözülecek lan.
Kivipi lakini?
Uzatma Pele. Sen buradan taşlık var.
Hasa Pele, nenda niko kuelekeza. Nenda Stone House, kajaribu kufuata taarifa za huyu mtu.
Sırrı oradan.
Huyu mtu alikuwa anatokea huko, nataka nijue kama kuna siri yoyote, kuna jambo lolote nataka nijue.
Bir taş.
Jamani yupo na kisasi chake pia, lakini wakati wanaendelea kuzungumza Yudavadi, Timuri na Mnede na Oktay wako hapa.
Böyle diken böyle davranmaya devam edersek bir gün panikten yakalanacağız.
Sasa tukani unapenda kupaniki kila wakati, kuja kukamatwa kwa sababu ya kupaniki mume wangu.
dikkat çekmemek için bir işle meşgul.
Una paniki sana. Sasa unafikiri tutafanyaje sasa?
Ha?
Lazima tufanye biashara yote tuonekane kwamba tusiye tukaonekana watu ambao hatuna kazi, alafu tunakula.
Aşağı Sağlık kafe.
Kwa hiyo lazima tutafute kazi. Sikia, mbona tukifungua mgahawa hivi, tupate mgahawa sehemu tufungue ili tuonekane kwamba sisi pia tunajishughulisha, kwa sababu hii itakuwa ni mbaya sana.
Baba. Ya. Hemen karar.
Şimdi bence şahane bir fikir.
Anasema kwa mgahawa inaonekana ni wazo zuri. Ni kweli ni wazo zuri sana mwanangu. Uko wapi?
Sen Allah aşkına anam merak eder demez.
Kwa ajili ya Mungu ulikuwa wapi wewe? Eh? Na kutafuta mimi mara zote hizi. Ulikuwa wapi? Anasema mama niko salama.
Dedim de
Mama niko salama kabisa mama, sina shida yoyote ile.
ben bir iş değil gibi diyorsun.
Anasema mambo ya kazi tu, nilibanwa na kazi hapa na pale. Kazi.
Hoş geldin.
Karibu. Oh, Melik. Habari yako vipi?
Ne? Sen hemen Leyla'lardan niye soruyorsun?
Sasa kuna niuliza maswali kama hayo ukaenda kumuuliza Leila kwamba sijui maswala ya polisi.
Sen.
Anasema nani alikwambia? Amekwambia Leila. Leila ndiye aliyekuuliza. Na ulikuwa naye ama?
Boş verin şimdi ya.
Onunla mıydın abi?
Sasa niliwaona mnarudi wote.
Melike.
Birlikte geldik.
Swe na Melik mmeshuka wote kwenye gari nimewaona.
Biz seni yakala ararken sen o kızla mı birlikteydin?
Anasema yule binti moto nilipomuuliza alisema hajui chochote kile. Yule binti alisema afahamu chochote. Anasema mama, mambo yametokea wapi?
Ben
Tutazungumza baadaye kidogo, hebu acha nipumzike kwanza.
Senin o sevdiğim dediğin kız.
Huyu binti umesema kwamba unampenda, lakini mbona kama vile anaonekana
Daha.
mi sen var gibi gidin kızcağız.
kutojali hivi? Anasema mwenyewe ulimsurprise. Ili jambo mimi nitakiwa nikampe surprise.
Bu
Hata kama alikuwa hajui kama mimi askari, wewe ndio umeenda kunivurugia kila kitu mama.
Söyle.
Bak gördün mü? Şimdiden başlamış seni anana karşı doldurma.
Ushaanza kwenda kinyume na mama yako sasa hivi kwa ajili ya huyo binti.
Gibi koku.
Sasa mama, hebu acha bwana.
Neler götürdün yine ya?
Acha hiyo mama bwana. Habari gani tena hizo?
Sana kızgınım, elleme oraları.
Lakini Melek alijisikia vibaya. Alihisi kabisa kama nafasi yake ni kama inakosekana hivi. Tunarudi kwa Pele. Pele karudi hapa kituo cha polisi. Kamletea chakula askari wa zamu.
Afiyet olsun.
Thank you, enjoy your meal.
Al sen.
Yüksel anajiona kama ni askari kwa nawe chukue.
Sağ ol. Teşekkür.
Asante bwana, shukrani.
Ne, sen yemiyor musun?
Ben
Aso chakula hasa mitani chakula. Akamwangalia huyu mzee, akamwambia sikiliza.
bu adama hiç güven.
Huyu mtu haupaswi kumwamini kabisa.
Ortalığı dağıtmasın.
Huyu mtu hupaswi kumwamini. Kwa hiyo chunga unapokuwa naye hapa.
Ortalığa dikkat et.
Majukumu yako yatimize vizuri kama askari. Sawa? Okay, sawa, kuna shida.
Merak etme.
Sasa usijali Pele. Mimi niko hapa, niamini.
Bana
Konuşma, ben senirim.
Niko sawa kabisa. Sasa usijali. Nakuamini sana, tunakuamini vizuri sana. Kisha baada ya hapo aliondoka kule alikuwa kisu.
boş konuşuyor.
Akaambia huyu anaongea ujinga kabisa.
Ya, sana hiç ben
Unajua huyu bwana kwenye kuigiza huyu sio askari huyu. Huyu sio askari kabisa.
gözlerimde.
Yaani hakukuti.
Hiç anlamıyor.
Wewe mara ya kwanza nilipokuona niliamini wewe ni askari wa kweli.
De baktığım zaman olup olmadığı şıp diye anladım.
Lakini huyu Pele, huyu Pele huyu hakuna kitu. Sasa kweli?
Gerçek, o seni gerçek polis sandım ya.
Sasa ndio ni kweli.
O derece.
Yaani nilipokuona tu mara ya kwanza nijua ni askari wa kweli. Wewe ni jembe bwana. Sasa Yüksel kusifia hivyo akaona la. Kumbe sasa naondoka. Naondoka. Yüksel ukimsifia tu umeharibu. Sasa naondoka.
Adam belki
Anaenda wapi tena? Wapi anakoelekea wewe bwana?
büyük oyuncu.
Hasa lakini ni mwigizaji mzuri, nimempenda. Mileki huyo hapa. Akaambia Azam, yes Mileki.
Sen de mi buradaydın?
Uko hapa? Kasa ndio niko hapa. Ilikuwa ni majira ya usiku, alikuwa bado wazazi wamelala, lakini Azam alikuwa bado hajalala.
Artık. Ama özledim yemeklerini be.
Mileki akajipeleka.
E tabii. O dere.
Hasa nimefurahia chakula hiki.
Malum bekar hayatı bir de.
Hasa maisha yako si uko single, ama utakuwa single maisha yote jamani?
Gel.
Nasema hapana.
Dışarıdan sonra.
Nimemisi kula vyakula, mara nyingi najipikiaga mwenyewe. Sasa inakuwaga ni ngumu sometime.
De aldım be gelirken.
Ila nishazoea Milek.
Ne oldu, yattı mı bizimkiler?
Niambie, mbona hujalala mpaka saizi? Auntie.
Malum dünden uykusuz.
Najua jana tulikesha, alikuwa hajalala, kwa hiyo nimeamua kumlaza kwanza mapema ili mimi bado sina usingizi.
Yalnız sen eve gelince ikisi de çok rahatladılar.
Anasema uliporudi kidogo ndo alijisikia nafuu kidogo. Ila walikuwa na wasiwasi.
Hele teyze yani
Hususani mama yako. Mama alikuwa na mashaka zaidi juu yako.
Annemi biliyorsun sen.
Sasa lakini ilikuwa kuna haja, wewe uko hapa. Kazi yako ni kuondolea hofu.
Amerika benim işim.
Mileki, unajua kazi yangu jinsi ilivyokuwa. Unapaswa kuondolea hofu.
öyle yaparım.
Sasa okay, sawa, nitafanya kuanzia hivyo, kuanzia leo.
Olur.
Nitakuwa naondolea hofu. Kaambia vizuri. Lakini Mileki kajileta hapa, lengo lake ni moja. Labda pengine anaweza kabahatisha ile bahati yake.
Bak ne İstanbul'a geldiniz.
Anaambia kwa sababu ushakuja Istanbul, basi nitatafuta siku niende nikakutembeze pia.
Ya.
Unasemaje?
Olur.
Sasa ni vizuri, nitafurahi sana.
Hatta.
Nitafurahi sana kwa kweli. Sasa okay, sawa, deal. Ipo siku nitakutoa, tutatoka out, tutatembea. Mileki anafurahi maana anajua huko pengine anaweza akatongozwa na Azam, akaolewa akawa mke sasa.
Ben de ya. Yatayım.
Kumbuka anampenda Azam kweli kweli. Okay, usiku mwema, usiku. Lakini wakati anataka kuondoka ghafla, simu iliingia.
Pele.
Hassan nani? Hassan Pele.
Pele.
Pele kampigia simu. Haro brother, mambo vipi?
Sen nasılsın?
Uko sawa kule kakaangu?
Biraz yüklendim.
Samahani sana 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 sana. Najua kwamba siku ya leo uliboleka sana.
Ne yaşıyor? Bak, yengeyle de evlenin.
Ukizingatia yule shemeji, mtapata watoto, mtakuwa wote siku zote.
Bahsedin.
Ila usisahau kunitaja kwa mimi ni sababu ya nyie ndoa yenu kukaa vizuri.
İlk kavga hatırlasın.
Najua kwamba mimi nitatangulia mbele za haki, sitokuwepo.
Yarar. Gördüğün zaman
Lakini nakuachia kama ni usia wangu wa mwisho. Mimi ndugu yako.
kimin nasıl şey hiç belli olmuyor.
Siku hizi hatujui tunapambana na nani.
Kimse
Muda wote mtu anaweza ukauliwa. Ila nakuomba hata kama nitakapoondoka, naomba uwafundishe somo.
sen
Sasa unazungumza nini Pele?
Oğlum.
Yeter lan.
Mbona sikujua unazungumza? Hebu nenda kwenye pointi. Bwana Pele kakamatwa.
sıkıntı var.
Sasa brother, niko katika matatizo. Pele alicheza kamali, akachukua pesa ya watu wa kulipa.
Ele denen nam bu gece 3'e
Sasa nadai huyu jamaa tulikuwa naye pia kwenye Love and Secret. Watu wengi sasa kwenye Love and Secret wako kwenye hii picha.
olan borcu milyon.
Tunamdai takriban milioni 1 na amesema kwamba ni kaka yake, una uwezo wa kuleta hiyo pesa na kutumia location utuletee pesa zetu.
Ama bundan sen olarak var. Onu can
Usije bila pesa, njoo na pesa haraka iwezekanavyo.
sana atacağım. Eğer parayla birlikte gel bu hokka.
Sawa, usipokuja na pesa nitampiga risasi ya kichwa huyu jagi lako hili.
Konum at lan!
Kaa katika position yako. Kamecheza kamali, kameliwa. Hasa Pele Pele Pele.
Message inaingia location wapi ambako anatakiwa apeleke mzigo wa pesa. Wapi anapopaswa kupeleka mzigo. Kama Milek, mimi natoka mara moja. Alimwaga Milek ni usiku, anaamua kutoka.
Yok değil mi?
Anasema kuna tatizo, anasema hapana. Kuko sawa tu Milek, hakuna shida yote. Ni hivyo tu.
Emniyetten
Ila wamelala. Kuna shida kidogo polisi kwa naenda kushughulikia baadhi ya shida. Okay, sawa.
İyi geceler.
Azam.
Usiku mwema, usiku mwema. Akaambia Azam, hebu jiangalie basi jamani.
Dikkat et yine de olur mu?
Akaambia okay sawa, kuna shida. Mimi nitajiangalia pasina kuwa na shaka yote ile. Milek anamjali sana Azam. Na sisi tunamwombea dua pia. Maombi yake Mungu ayatimize. Amen. Yes. Lakini anapoangalia vizuri bwana Azam anagundua kwamba wakina Yurdavath, Oktay wako hapa pamoja na Timur wanamfuatilia, kajua kwamba anafuatiliwa kabisa. Lakini wakati huo pia huku juu alikuwepo yupo Leila. Anaangalia namna Leila pia anamwangalia. Yaani mwendo wa kuviziana tu, huyu anamvizia huyu, huyu anamwangalia huyu, huyu anamchunguza huyu na huyu anamchunguza yule. Bwana, hii inakamilisha hatua bora na moja kwa moja hatua inayofuata kuweza kujua ni yapi ambayo yanajiri zaidi. Mambo yanazidi kuwa ni ya moto kweli kweli, naye anataradi vyema kina mwana. Shukrani na karibu sana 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 sana. Yesa ni kibabe zaidi.